I see everything that you are, always have. Don't be afraid.
Karibu tena ndani ya ulimwengu wa vibandaumiza, na leo tutakuwa na review ya episode ya 4 ya Echo kutoka ulimwengu wa MCU. Na hii episode ya 4 ilikuwa ikiitwa Taloa, na Taloa sasa katika ulimwengu wa MCU ilikuwa ni jina la mama yake na Maya Lopez, aka jina la mama yake na Echo. Ila sasa hii episode iliingia deep zaidi katika uhusiano wa Maya Lopez aka Echo pamoja na Wilson Fisk aka Kingpin, na vile vile uliingia deep zaidi katika uhusiano wa Maya Lopez pamoja na familia yake. Kipindi hicho ilikuwa ikiongozwa na bibi yake huyu anaitwa Chula. Na swali kubwa kabisa la kujiuliza, je, Maya Lopez alichagua maisha gani? Je, ni maisha ya kuishi pande za New York kama Kingpin au maisha ya kuishi pande za tamaa hizi akiwa na familia yake? Na kama wewe ni mara ya kwanza ndani ya ulimwengu wa vibandaumiza, basi usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe ndani ya channel yetu changa hii ya Vibanda Umiza ili uweze kupata review za movie na TV show mbalimbali kutoka mbele. Na episode yetu ya 4 sasa inatupeleka moja kwa moja mwaka 2008 pande za New York nchini Marekani, na ni kipindi ambacho sasa Maya Lopez alikuwa ni mtoto mdogo, na ni kipindi ambacho baba yake huyu alikuwa akifanya kazi chini ya Wilson Fisk aka Kingpin. Na Maya Lopez sasa alikuwa akimuita Wilson Fisk kama mjomba wa kufikia. Na hapa sasa ndo tunaanza kuona ile bondi iliyopo kati ya Kingpin pamoja na Maya Lopez. Yani hao wote walikuwa na mioyo ile ya kikatili na umwagaji damu. Na hii kitu ilikuwa proved baada ya kumwona Maya Lopez hapa akizinguliwa na muuza ice cream. Yani muuza ice cream alikuwa hajui kama Maya Lopez alikuwa ni bubu. Na hii hali sasa ya kutoelewana kati ya muuza ice cream pamoja na Maya Lopez ilimzingua sana Maya Lopez, na si kumzingua sana Maya Lopez vile vile ilimzingua Kingpin. Na Kingpin aliamua kwenda kumchezea kichapo huyu muuza ice cream. Ila sasa kinyume na matarajio yetu, Maya Lopez alifurahia jinsi gani Kingpin alivyokuwa akimpiga huyu muuza ice cream. Sasa na hii scene sasa nikumbushe sana uhusiano uliopo kati ya Gamora pamoja na Thanos. Na baadaye sasa tunaingia moja kwa moja hadi mnamo mwaka 2021, na ni kipindi ambacho sasa uhusiano wa Maya Lopez pamoja na Kingpin uliingia next level. Yani Kingpin alikuwa akimwamini sana Maya Lopez katika mishemishe zake, ikafikia hatua sasa njia pekee ya kuulinda uhusiano wake ni kummaliza huyu mtafsiri wa lugha ya mabubu. Na situation sasa tupeleka moja kwa moja hadi present day. Kumbuka sasa katika episode iliyopita Kingpin alifanikiwa kumkamata Maya Lopez, na swali kubwa kabisa la kujiuliza, je, Kingpin alikuwa na mpango wa kumuua Maya Lopez au alikuwa na mpango mwingine? Na tunaona hapa sasa Kingpin alikuwa akimpenda sana Maya Lopez, yani shoti alikuwa akimchukulia Maya Lopez kama mtoto wake wa kufikia. Na ilifikia hatua sasa Kingpin akaamua kuinvest hela nyingi sana katika teknolojia moja hivi inayoitwa teknolojia ya augmented reality, au kwa kifupi teknolojia ya AR. Na hii kitu sasa ilikuwa ikimsaidia kufanya mawasiliano kati yake pamoja na Maya Lopez. Na hapa sasa ndo tunajua mpango mzima kabisa wa Kingpin kuhusu Maya Lopez. Yani mpango wake mkubwa kabisa ilikuwa ni kumchukua Maya Lopez awe kama mrithi wa biashara yake ya kihalifu pande za New York. Yani shoti alikuwa akimwona Maya Lopez kama mtoto wake wa kufikia. Na kama tulivyoona sasa katika episodi ya kwanza, episodi ya pili na episodi ya tatu, mpango mkubwa kabisa wa Maya Lopez ulikuwa ni kuimiliki biashara ambayo ilikuwa ikimilikiwa na Wilson Fisk aka Kingpin. Kumbuka ni kipindi ambacho Maya Lopez alikuwa akiamini kama alikuwa amemuua Kingpin pande za New York. Na swali kubwa kabisa la kujiuliza, je, Maya Lopez atahamia pande za New York na kuiacha familia yake hii ya Choctaw pande za tamaa hizi katika jimbo la Oklahoma? Na baadaye kabisa tunaona Maya Lopez hapa anaamua kuomba ushauri kwa Henry kuhusu ya maamuzi ya kubaki tamaa au kuelekea moja kwa moja pande za New York kuishi na Kingpin. Na ushauri wa Henry bila shaka sasa alikuwa anaamini kitu kimoja, kuwa Fisk alikuwa ni mtu wa hatari. Yani kama ukiamua kwenda kuishi na Fisk au kuchukua utawala wa kihalifu pande za New York chini ya Fisk, inamaanisha Maya hataweza tena kuwa na familia yake au Maya hataweza tena kuilinda familia yake. Na ni kipindi ambacho sasa Chula bibi yake huyu na Maya Lopez alianza kuona maono mbalimbali kuhusu wahenga wake, yani kuanzia Chafa, Loak, Tuklo na wengineo. Na ni kipindi ambacho vile vile Maya Lopez naye pia alikuwa akiona haya maono yanafanana kabisa na maono ya Chula.
Na Henry sasa anaamua kumchukua Maya Lopez na kumpeleka moja kwa moja kwa Chula bibi yake huyu. Na ni mara ya kwanza kabisa kwa Maya pamoja na bibi yake anaitwa Chula kuonana ana kwa ana baada ya miaka 20. Na Chula anamwambia kwamba haya maono ambayo yeye kayaona kama Chula na vile vile haya maono ambayo yeye kama Maya Lopez kayaona ni maono ambayo yanakuja kipindi ambacho jamii ya watu wa Choctaw ikiwa katika hali ya hatari. Na situation tuliiona kabisa katika episodi ya kwanza pale Chafa alipofanikiwa kuwaokoa wenzake hawa ndani ya mapango, na vile vile tuliiona katika episodi ya pili pale Roark alipofanikiwa kushinda katika gemu ya kijadi ya watu wa Choctaw. Na kwa upande mwingine pia hii situation tuliiona pale Tuklo ndani ya episodi ya tatu alipofanikiwa kuwaokoa wenzake hawa au ndugu zake wa ukoo wa Choctaw katika kipindi kigumu kabisa ndani ya Amerika kinachoitwa Wild Wild West. Kwa hiyo hii inamaanisha kitu kimoja sasa, hizi vision ambazo Chula alikuwa akiziona na vile vile hizi vision ambazo Maya alikuwa akiziona inamaanisha kuna hatari kubwa sana inakuja katika jamii ya Choctaw ndani ya Tamaa jimboni Oklahoma. Na swali kubwa kabisa la kujiuliza, je, hii hatari ipo connected na Wilson Fisk aka Kingpin? Na Chula alitoa feedback hapa ni kwamba mara ya kwanza kabisa kupata hizi vision za Chafa pamoja na wahenga wengine ni kipindi ambacho Chula alikuwa na ujauzito wa mwanae wa kike huyu anaitwa Taloa. Yaani ujauzito ulikuwa ni mgumu kiasi kwamba hizo hospitali za wazungu zilishindwa kabisa kumzalisha Chula, na ikabidi sasa wamchukue Chula na kumpeleka moja kwa moja katika waganga wa jadi wa kabila la Choctaw. Na hapo sasa ndipo ambapo alipopata vision zile za Chafa pamoja na Tuklo. Na hapa tunapata sababu kubwa kabisa ya Chula kutom contact mjukuu wake Maya Lopez ilikuwa ni kwamba baada ya mwanae wa kike Taloa kufariki dunia, ile connection kati yake na Taloa iliharibika na kiuhalisia alivunjika moyo, na alichofanya sasa ni kuondoa ile contact kati yake na baba yake Maya Lopez, ila sio connection kati yake na mjukuu wake. Na alisisitiza kwamba ile connection ya wadada katika ukoo wao itaendelea kuwepo kutoka generation kuelekea generation, yani kama ile Echo au mwangwi unavyofanya kazi. Na nguvu kamili kabisa ya Echo tutaiona vizuri katika episodi ya mwisho aka episodi ya 5. Na ni muda ambao sasa Chula anaamua kuchukua hii nafasi kutengeneza vazi special kwa ajili ya mjukuu wake, na ile vazi lilikuwa ni vazi la kitraditional la kabila la Choctaw, na ile vazi lilifanana sana yale mavazi ambayo tumeyaona ya Dora Milaje kutoka Kingdom ya Black Panther aka Kingdom of Wakanda. Na baadaye kabisa tunamwona Maya Lopez hapa anaamua kuingia moja kwa moja katika hoteli anaishi Kingpin, na mpango wake mkubwa ulikuwa ni kumuua Kingpin, na Kingpin hicho kitu alikuwa akifikiria, na tunaona hapa anaamua kumpa nyundo Maya Lopez kwa ajili ya kumuua Kingpin. Na kwa wale washikaji ambao walicheki TV show ya Daredevil, tunafahamu vizuri background ya Wilson Fisk aka Kingpin, yanalitumia nyundo kumuua babake mzazi. Na kwa sababu sasa Kingpin anamchukulia Maya Lopez kama mtoto wake kufikia, basi bila shaka ni muda mwafaka wa Maya Lopez kumuua Kingpin, kwa sababu Kingpin kama ni baba yake wa kufikia. Ila Maya Lopez anakataa katakata kumuua Kingpin, na Kingpin anaamua kumpa chance ya mwisho Maya Lopez kwa kesho yake. Ya Kingpin alikuwa na mpango wa kuchukua ndege ya kukodi na kuingia moja kwa moja pande za New York, ila kwa bahati mbaya sasa kesho yake Maya Lopez hakutokea katika ndege ya kukodi, na alionekana akiondoka pande za Tamaa kuelekea kusikojulikana. Na swali kubwa kabisa la kujiuliza hapa, je, Kingpin ataifanya nini familia ya Maya Lopez? Na kwa review ya episode ya mwisho ya season ya kwanza ya Echo, tukutane baadaye. Stay tuned.